إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس اتقوا الله فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Ndugu zangu katika imani, nitaanza moja kwa moja hotuba yangu na aya ya 6 katika Surat Luqman, ambayo Allah tabaraka wa taala anaelezea kwamba kuna watu, wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu, man yashtari lahwa alhadith, anayenunua upuuzi katika maneno, maneno ya batil, liyudilla an sabilillah, hatima yake ni kuwapoteza watu kuiacha njia ya Allah. Wayattakhidhaha huzwa, na akayafanya hayo kuwa ni mzaha, ni jambo la kufanyiwa istihzai, tena bighairi ilm, pasi na elimu. Wayattakhidhaha huzwa, na akalifanya hilo kuwa ni mzaha. Ulaika lahum adhabun muhin, hao ndio wale watakaostahiki kupata adhabu yenye kudhalilisha, adhabu yenye kufedhehesha. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anaelezea kwamba wapo watu kazi yao wao ni kutumia lahawul hadith pasi na elimu, na lengo na madhumuni au hatima ya kazi hiyo ni kuwaingiza watu katika dhalali na kuwaweka mbali na mafunzo ya Allah tabaraka wa taala na dini yake, kuweka mbali na njia ya Allah bila ya elimu, na wao wakadhani kwamba jambo hilo ni mzaha. Allah tabaraka wa taala anasema hao Watapata adhabu yenye kufedhehesha. Wengi katika wenye kutafsiri Qur'an, maulama wa tafsiri ya Qur'an, wanaitaja aya hii kama ushahidi juu ya uharamu wa almaazif, ala zote za mziki. Na ndio maana moja katika tafsiri zilizopokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, Abu Sahba alimuuliza Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alimuuliza kuhusiana na kauli yake ta'ala, wa minan nasi man yashtari laha wal hadith liyudilla an sabilillah. Akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wallahi, qala huwa wallahi alghina, asema na apa kwa Allah, hiyo lahu alhadith ni nyimbo. Na kwa hivyo ndivyo walivyotafsiri wengi katika wanawachuoni. Bali al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi katika sahihi yake ta'liqan an Buraida radiyallahu ta'ala anhu qala, radiyallahu ta'ala anhu qala, anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake anasema, sayakunu min ummati aqwamun au la yakunanna min ummati aqwamun, watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Akhrajahu al-Bukhari ta'liqan وجزمه أو ذكره بصيغة الجزم. Anasema عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه, anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, watakuwepo katika umati wangu watu ambao wataihalalisha zina na mavazi ya hariri na watahalalisha pombe, wal maazifa. Watakuwepo katika umati wangu watakaohalalisha maazif. Almaazif kama wanavyoeleza wanawachuoni, Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari anaelezea kwamba almaazif maana yake ni ad-dufuf. Anasema katika juzuu ya 10 ukurasa wa 41, wa fi hawashi ad-Dimyati, na ipo katika hashia au hashia za al-Imamu ad-Dimyati, al-maazifu ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi. Maazif maana yake ni madufu na vile vyenye kupigwa na vinginevyo visivyokuwa hivyo katika vile vyenye kupigwa, ngoma na ala za mziki zote. Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari anaelezea nini maana ya neno al-maazif. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna min ummati aqwamun, watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira, wataihalalisha zina, watasema ni halali. Mtu hatatosheka tu kufanya kwamba haya ni maasi, bali atatafuta upenyo wa kufanya kwamba ni halali. Walharira, kadhalika watahalalisha kuvaa hariri. Walkhamra, na pombe, tafikia wakati ataihalalisha, ataona kwamba ni dawa. Walmaazifa, na maazif. Nini maana ya maazif? Alhafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema wa fi hawashi Dimyati, na katika hawashi za al-Imam Dimyati almaazif, neno almaazif limekuja addufufu wa ghairuha mimma yudrabu bihi, ni madufu na yasiyokuwa hayo madufu katika vile vyenye kupigwa.
Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya almaazif. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatabiri, anasema huko baadaye katika umati wake watapatikana watu watajifanya wao ni mabingwa, watahalalisha kitu kinachoitwa almaazif, wanasema ni halali. Asli katika sheria ya Kiislamu kwamba jamiu anwa'i almaazif ni haram, sampuli zote za maazif za ngoma ni haramu. Ni haramu istikhdamu alatiha lirijali wan-nisa, ni haramu kutumia ala zake kwa wanaume na kwa wanawake, ila zimekuja baadhi ya hadithi kuwaruhusu baadhi ya wanawake au kuwaruhusu wanawake istikhdama ad-duffi linnisai was-sighari faqat. Imekuja katika baadhi ya hadithi kuwatoa wanawake na watoto wadogo kutumia dufu, kwa maana kwamba wanawake wameruhusiwa kutumia dufu, si alati nyingine kama firimbi, magita na vinginevyo. Hata kwa wanawake hivyo ni haramu. Kwa hiyo imebakia ad-duf kwa wanawake na watoto wadogo, na wanaume wakabaki katika asli. Kwa hiyo asili iko namna hiyo. Nimechelewesha hutuba ya leo kwa makusudi ili ujumbe huu ufike mbali, usio na mwingiliano wa maneno. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba asili ya maazifu zote na alatu allahwi au alati tarab ni haram lirijali wanisa. Na maneno haya hatuyazungumzi sisi kwa utashi wetu, ni maneno yatoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kauli za masahaba na kauli za hao wanawachuoni wetu tunaowategemea walioifunza dini na dini ikapokewa kutoka kwao. Hao wanawavyuoni hao ndio wanatufasiria Qur'ani hii. Abdullah bin Mas'udi amefasiri neno laha wal hadithi kwa maana ya al-ghina. Wengineo wakatafsiri wakasema ni aamu min dhalik, bali ni maazifu zote. Maazifu zote. Maazifu ni nini? Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari anatuambia kwamba al-maazif ni ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi, ni madufu na visivyokuwa hivyo na yasiyokuwa hayo madufu katika vile vyenye kupigwa. Kwa si maneno yetu sisi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutabiria kwamba utakuja wakati kuna watu katika huu umma watahalalisha upigaji wa madufu, kama vile watapatikana watu watakaohalalisha khamru, yani pombe, watakaohalalisha alharir, mavazi ya hariri, watakaohalalisha alhira. Alhira hapa kwa maana zina. Kwa hiyo watapatikana watu wenye kuhalalisha hayo ya haramu kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimetanguliza haya ili ifahamike ya kwamba katika Uislamu hakuna utaratibu wa Waislamu kupiga ngoma, na zile hadithi zilizokuja kuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigiwa dufu au kapokewa na madufu, ukizitazama hadithi hizo wanawachuoni wanazielezea kama tutakavyotaja katika hutuba hii, zote utakuta waliopiga dufu ni aljawari, jaria wa jaria wa jaria, kwamba wasichana wadogo walio chini ya baligh, ndio maana ya jaria, kwa sababu mukabil wa jaria ni alghulam. Alghulam ni kijana anayekurubia baligh, anaitwa ghulam, na jaria ni msichana anayekurubia baligh, anaitwa jaria, kijakazi. Kwa hiyo ukizisoma hadithi zote zilizokuja zinazungumzia aljawari, ndio walikuwa wakipiga hizo dufu.
Tutatoa maelezo kuhusu hilo kwa ufupi insha Allah. Ama hadithi zilizokuja kwa sigha ya jam'i kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema a'linu nikaha wadribu alaihi biduffi, hadithi hiyo imekuja wadribu, itangazeni ndoa na ipigieni juu yake dufu. Kadhalika hadithi inayosema hadithi ya Muadh, daffifu ala ra'si sahibikum, pigeni dufu kwenye kichwa cha mwenzenu. Na hadithi ya Anas iliyokuja idribu ala ra'si sahibikum, yani ad-duf, pigeni kwenye kichwa cha mwenzenu, yani duf. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, chapa nilionayo mimi ya Dar es Salaam Riyadh, katika juzuu ya 9 kwenye kitabu Nikah, alipokuwa akiyataja masala ya ad-duf, mwisho akataja hadithi hii a'linu nikah wadribu alayhi biduf, asema wastudilla biqawlihi wadribu ala anna dhalika la yakhtassu bin-nisa'i lakinahu da'ifun wal ahadithu al-qawiyya fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa' fala yaltahiqu bihinna ar-rijalu li'umumi an-nahyi 'an at-tashabbuh bihin. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anakata mzozo, anasema kumetolewa dalili, kuna watu wametoa dalili kwenye kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema dhribu, wanasema wau hii ni wau aljamaa, jamu dhukuri, ni wau inayoashiria ni dhamiri ya jamu dhukuri, wanaosemeshwa hapo ni wanaume, kwamba pigeni. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa kauli hiyo hawahusishwi wanawake peke yao, lakini Al-Hafidh anasema lakinahu dhaifun, lakini ni dhaifu, sio Albani. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala, Ash-Shafi'i madhhaba, anasema lakini hiyo ni dhaifu. Wal ahadithu al-qawiyya fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa'i, na hadithi zilizo na nguvu mna ndani yake katika hilo kuwaruhusu wanawake tu. Fala yaltahiqu bihinna rijalu, wanaume hawaingii katika hilo, hawahusishwi katika hilo wanaume. Limadha? Liumumi nahyi ani tashabbuhi bihin, kwa sababu ya kuenea makatazo ya wanaume kujifananisha na wanawake. Haya ni maneno ya kielimu yako katika kitabu Fathul Bari ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.